Cha Ufunuo sura ya 14. Kimsingi kitabu cha Ufunuo kimebeba ujumbe wa muhimu ambao hasa unatuhusu sisi wanadamu ambao tunaishi wakati wa mwisho. Na kama ulikuwa hujui, tunaishi katika nyakati za mwisho. Kile ambacho Biblia imekisema kuhusiana na zile dalili zitakazotuambia ya kwamba mnapoyaona hayo mtambue ya kwamba kuja kwa Kristo kuko karibu. Katika lugha nyingine ni kusema ya kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho. Ukisoma Injili ya Mathayo 24 utagundua kwamba ule unabii ambao ulitolewa na Yesu, ambapo wanafunzi wake walimuuliza kwamba tuambie mwisho utakuwa lini na dalili za kuja kwako zitakuwa lini? Sasa yale mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akiwaambia ya kwamba kitakachotokea na mambo ambayo yatatokea ambayo yatawaambia ya kwamba mwisho uko karibu, hayo mambo tunayashuhudia yakitokea katika macho yetu, yakitokea katika kizazi chetu. Na sasa ndio maana nimeamua kuchagua kuzungumzia katika kitabu hiki cha Ufunuo sura hii ya 14, maana ujumbe ulioko hapo ni ujumbe ambao unatuandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Na kama ulikuwa tu ufahamu hata jina tu la Waadventista wa Sabato, hilo jina linabeba wazo la kuja kwa Yesu mara ya pili, mara ya pili, wazo ambalo yumkini hata Wakristo wengi wanaamini katika hilo ya kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Maana neno Waadventista linatokana na hilo neno la Kiingereza Adventist. Maana yake ni watu wanaongojea marejeo. Wanaongojea marejeo. Marejeo ya nani? Marejeo ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo unaposoma hasa hasa katika ile Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14, unaona kwamba ujumbe ulioko pale ni ujumbe wa kuandaa ulimwengu kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Sasa tunapokwenda kusoma ujumbe huo, hebu tupate kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia siku ya leo ya kuwepo hapa kujifunza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atufundishe ili yale ambayo tutakwenda kuyasoma katika neno lako yakawe na maana kubwa, yakatuandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Hivi ndivyo ambavyo tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kwanza, unaposoma Ufunuo hiyo sura ya 14 ule mstari wa 14, mstari wa 14 nitaanzia hapo. Biblia inasema yafuatayo. Ufunuo 14 mstari wa 14. Kisha nikaona, natazama wingu la namna gani? Jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa nani? Wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukafanye nini? Ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imefanya nini? Imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikafanya nini? Ikavunwa. Sasa labda tu nitoe maelezo kwa ufupi hapo ya kwamba kinachoelezwa hapo, maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinatumia lugha ya vielelezo, lugha ya picha, lugha ya alama. Na sasa hilo fungu kuanzia fungu la 14 mpaka la 16 kimsingi linaelezea kuhusiana na tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili katika mfano wa mkulima anayekwenda kuvuna mavuno yake. Maana anataja kwamba mtu anaona wingu jeupe na juu ya wingu anamuona mfano wa mwanadamu, na mfano wa mwanadamu si mwingine isipokuwa ni Yesu, ambaye ni Mungu aliyechukua mfano wa mwanadamu akafanyika kuwa mwanadamu ili atukomboe. Na Yohana anaona katika sura ya picha Yesu anakuja kuvuna ulimwengu. Ina maana kwamba anakuja kuwachukua watu wake ambao wamejiandaa kumpokea, watu wake waliotembea na yeye, watu wake walioishi kwa kufuata kanuni zake, walioishi kwa kufuata maelekezo ya Mungu. Na ndio maana unaona hapo anaeleza katika lugha ya mtu mwenye mundu ambacho ni kifaa ambacho pia kinatumika kwa ajili ya kuvuna, kwamba ulimwengu unavunwa. Wale watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu sasa wanavunwa. Ina maana ya kwamba anasema mavuno ya nchi yamekomaa. Kukomaa ina maana ya kwamba wale watu wanaompenda Yesu, ina maana wamesimama imara katika imani, wamemjua Yesu, wamempenda Yesu kwa moyo wao wote. Ina maana mavuno yamekomaa, wako tayari, wako tayari. Lakini kitu cha pekee ni kwamba kabla Yesu ajaja mara ya pili, kabla hajauvuna ulimwengu, kabla hajaja kuchukua watu wake, anao ujumbe wa mwisho, ujumbe wa kuwaandaa watu wake. Na hiki kinanionyesha vile ambavyo Mungu anatupenda, kwamba Mungu hataki mtu yoyote apotee. Yaani ikiwa tutapotea, tutapotea kwa sababu tumechagua wenyewe. Kwa sababu ukiangalia hapa vizuri, anachokiweka hapa wazi ni kwamba kabla hajaja anatoa ujumbe wa onyo, anatoa ujumbe wa kuandaa watu ya kwamba kuna ninakuja, lakini kabla sijaja nina ujumbe wa mwisho wa kuambia wanadamu wote wanaoishi katika ulimwengu. Na hii ndiyo jambo la kwanza ambalo ningetamani uelewe kwa nini mimi ni Mwadventista wa Sabato. Ni kwa sababu ninaamini ya kwamba Yesu anakuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Ndiyo sababu mojawapo ya kwa nini mimi ni Mwadventista wa Sabato, ni kwa sababu ninajua Yesu anakuja mara ya pili. Na ndio maana watu tunaimba ule wimbo, piga panda ya nini? Ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Kwa hivyo kabla Yesu hajaja, anao ujumbe maalum, na huu ujumbe ni kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ikiwa utakumbuka, labda niruhusu tu niweze kusoma katika huo mstari wa 6, Ufunuo sura ya 14, ukianza na ule mstari wa 6, Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini? Za maji. Sasa naomba ufuatilie vizuri ujumbe huu. Kimsingi kama nilivyokuambia, huu ni ujumbe wa wakati wa mwisho.
Kwamba kabla Yesu hajaja mara ya pili, anao ujumbe wa onyo, ujumbe wa kutuandaa. Na ujumbe huu ambao anao ni ujumbe ambao umewasilishwa katika lugha ya picha ya malaika watatu, ambao Biblia inasema ya kwamba wanayo injili ya namna gani? Ya milele. Injili ambayo ni ya kila taifa, kila lugha, kila kabila na kila jamaa. Ina maana kwamba hii injili ni ya watu wote. Sasa unaweza ukakumbuka katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, wakati Yesu akitoa zile dalili za kuja kwake, miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyasema ni ile ambayo alisema katika Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 14 ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote ili iwe ushuhuda kwa mataifa yote, na kisha ule mwisho utafanya nini? Utakuja. Sasa kimsingi katika Ufunuo sura ya 14 ni utimilifu wa ule unabii ambao Yesu aliutoa. Maana katika Mathayo 24 anasema habari njema itahubiriwa kwa mataifa mangapi? Yote. Alafu mwisho utafanya nini? Utakuja. Na ukija katika sura hii ya Ufunuo sura ya 14 unaona kwamba ule unabii ambao Yesu aliutoa unatimia kwa mfano, kwa lugha ya picha ambayo inaelezwa ya malaika watatu ambao wana ujumbe wa milele, ambao huo ujumbe ni kwa kila kabila, kila taifa, kila lugha na kila jamaa. Kwa maana ya kwamba kile ambacho Yesu alikisema ya kwamba habari njema itahubiriwa na hapo mwisho utakuja, unaona sasa hii habari inaoneshwa ikisambazwa na malaika watatu. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo ni utimilifu wa ule ujumbe ambao Yesu aliutoa katika Mathayo ile sura ya 24, lakini anauwasilisha katika lugha ya picha, maana anasema anaona malaika watatu. Malaika watatu. Na katika mstari wa 6 na mstari wa 7 anamtaja malaika wa kwanza ya kwamba huyu malaika anaruka katikati ya mbingu. Sasa nieleze tu hili ya kwamba malaika hawa wanaotajwa hapa sio malaika halisi kama wale ambao tunasoma katika kitabu cha Zaburi ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Maana huu ni unabii, na katika unabii malaika ni lugha ambayo ni ya kielelezo, ambayo maana yake ni mjumbe, ni mjumbe. Na hiyo unaipata katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 20 ambapo anasema siri ya zile nyota saba, Ufunuo 1 mstari wa 20, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wako wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Sasa anaposema malaika hawa, anasema kama nyota, na jina ambalo analitumia pale ni jina ambalo linatafsiriwa kama mjumbe aliyetumwa. Kwa hiyo hawa malaika ambao Yohana anawaona katika sura ya kielelezo sio malaika halisi, lakini ni lugha ya picha ambayo inawakilisha wajumbe wa Mungu wa wakati wa mwisho. Hawa wajumbe wa Mungu ni wanadamu ambao wamemkubali Kristo, ni wanadamu ambao wana ujumbe, ni wanadamu ambao wamepewa neno la Mungu walipeleke katika wakati wa mwisho. Tena wanatakiwa walipeleke si kwa namna ambayo ni dhaifu, sio kwa spidi ambayo ni ndogo, lakini kwa spidi ambayo ni kali. Maana ndio maana unaona ni malaika na unaona malaika wanaruka. Sasa kuruka hiyo inaonyesha kwamba huu ujumbe unatakiwa uende kwa nini? Kwa spidi.
maana muda ni mfupi na Yesu anakuja na ulimwengu unatakiwa uonywe, ujue ya kwamba muda sio mrefu Yesu anakuja. Ndio maana unaona inawasilishwa katika hiyo lugha kwamba malaika anapaa, anaruka juu, ana ujumbe wa milele, ana ujumbe wa wakati wa mwisho, unaenda kwa spidi kubwa, ambao huu ujumbe ni kwa ajili ya kila taifa, kila kabila, kila lugha na kila jamaa. Jambo ambalo linakuambia ya kwamba watu wa Mungu wa wakati wa mwisho, ujumbe wao sio ujumbe wa hapa sehemu tu peke yake. Ujumbe wao hauishii tu Meru, ujumbe wao hauishii tu Arusha, ujumbe wao hauishii tu Tanzania. Watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wana ujumbe ambao huu ujumbe ni ujumbe ambao unapanuka na kuufikia ulimwengu wote. Kwa hiyo hicho ni kielelezo au huo ni mfano ambao unaweka bayana kwamba watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wako namna gani. Wana ujumbe ambao huo ujumbe wao hauishii tu katika eneo fulani la kijiografia. Kwa hiyo katika lugha nyingine, moja ya sifa au moja ya namna ya kuwatambua watu wa Mungu wa wakati wa mwisho ni kwamba ujumbe wao ni wa kiulimwengu. Ni ujumbe ambao unakwenda kwa kila lugha, unaenda kwa kila taifa, unaenda kwa kila jamaa. Na ndio maana huyu malaika anao huo ujumbe, ujumbe ambao unaelezwa kwa malaika watatu wanaobeba injili ya milele. Injili ya milele. Na hii injili ya milele ni kitu ambacho pia ni cha pekee ambacho ni muhimu uweze kukifahamu, kwa sababu anaposema ni injili ya milele ina maana ya kwamba hiyo ni injili ambayo haibadiliki. Haibadiliki. Ni injili ambayo ilihubiriwa, ni injili ambayo inaendelea kuhubiriwa, ni injili ambayo itaendelea kuhubiriwa. Ni injili ya milele. Injili ya milele. Injili ile ambayo Kristo mwenyewe alihubiri, injili ambayo mitume walihubiri, injili ambayo wazee wa imani walihubiri, injili ambayo watangulizi wa imani waliihubiri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ikiwa injili ambayo inahubiriwa ni injili ambayo haiendani sawasawa na ile injili ambayo mitume walihubiri, injili ambayo Yesu alihubiri, ujue ya kwamba hiyo siyo injili ya nini? Ya milele. Maana Biblia inasema huyu malaika anayo injili ya milele, injili isiyobadilika. Injili hii ni injili ambayo ni habari njema. Maana injili maana yake ni habari njema. Habari njema ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Habari njema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu. Habari njema ya kwamba Yesu anasamehe dhambi. Habari njema ya kwamba Yesu alifufuka, akapaa, akaenda mbinguni na yuko kule mbinguni akifanya upatanisho kwa ajili yetu, na moja kati ya siku hizi anarudi. Hiyo ndiyo injili ya milele, injili isiyobadilika, injili ambayo hata sisi leo tunaihubiri. Na Biblia inasema kuonesha umuhimu, kuonesha uzito wa hiyo injili, Biblia inasema huyu malaika akapaza sauti yake akasema kwa sauti kuu, sio kwa sauti ndogo, kwa maana ya kwamba hiyo sauti kuu inaonyesha ya kwamba huu ujumbe ni wa muhimu, ujumbe ni wa haraka. Ukachukulia mfano, unapotokea kuna hatari, huenda umeona kuna moto mkali ambao unaenda kuteketeza nyumba. Huwezi tu ukasema kwa sauti tu ndogo ndogo ya kwamba jamani, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Hatari inapotokea Mtu anapaza sauti yake moto ili kusudi watu wafanye nini? Wakimbie kusaidia. Na ndio maana unaona Biblia inaweka hapa wazi kwamba huyu malaika anapaza sauti yake kuonesha msisitizo, kuonesha kwamba huu ujumbe ni wa haraka, huu ujumbe ni wa muhimu, huu ujumbe unawaandaa watu, maana Yesu muda sio mrefu anakuja. Kwa hiyo watu wawe tayari. Anapaza sauti yake akiwaambia watu waweze kuwa tayari. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu katika Kristo, Mungu ametupatia ujumbe, ujumbe wa wakati wa mwisho, ujumbe wa onyo, ujumbe ambao tunatakiwa tuubebe, ujumbe ambao unatakiwa tuuishi, ujumbe ambao unatakiwa utangazwe kwa haraka ili watu wawe tayari, ili sisi tuwe tayari, maana Yesu anafanya nini? Anakuja. Na ujumbe huu na niruhusu niweze kuzungumzia hasa ule ujumbe wa huyu malaika wa kwanza, ujumbe ambao huyu malaika anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sasa huu ujumbe kimsingi umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya ujumbe huu ni ujumbe ambao unasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Huu ndio ujumbe wa kwanza, au ndio sehemu ya kwanza ya huu ujumbe wa kwanza ambao ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu mimi. Mcheni Mungu na kumtukuza. Sasa ni nini maana ya kumcha Mungu na kumtukuza? Nini maana yake? Je, inamaanisha kumwogopa Mungu? Je, inamaanisha kuwa na hofu kwa Mungu? Lakini nataka uelewe jambo hili ya kwamba Biblia inaposema mcheni Mungu na kumtukuza, inahusiana na kuwa na mahusiano sahihi pamoja na Mungu. Mahusiano sahihi na Mungu. Ndio maana anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Kwa hiyo ni wito wa kuwa na uhusiano sahihi pamoja na Mungu. Lakini kumtukuza Mungu ni wito pia ambao unahusiana na kupendekeza juu ya utii wetu kwa amri za Mungu. Kwa hivyo huu ujumbe wa kwanza ni ujumbe ambao unauliza ya kwamba je, una mahusiano mazuri na Mungu? Ni ujumbe ambao unatupa changamoto kwamba uhusiano wangu mimi na Mungu, je, ukoje? Maana kumcha Mungu ni kuwa na mahusiano sahihi pamoja na Mungu. Kumcha Mungu ni kumchukulia Mungu katika umakini, kumchukulia Mungu serious. Kumcha Mungu inahusisha kugeuka, kugeuza mwelekeo. Yaani ulikuwa unaelekea katika mwelekeo huu ambao sio sahihi, sasa unageuza mwelekeo, unaelekea katika mwelekeo mwingine wa kutoka kule ulikuwa unaelekea ambako ulikuwa hauelekei katika mwelekeo uliokuwa sahihi. Sasa umegeuza mwelekeo wako katika mwelekeo ambao ni sahihi, na sasa unaingia katika mahusiano sahihi pamoja na Mungu ukiwa umejitoa kwa Mungu kikamilifu. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo hili ni swali ya kwamba je, mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, unamchukulia Mungu namna gani? Mambo ya Mungu unayachukuliaje? Je, unayachukulia tu poa? Unayachukulia tu kirahisi? Ama unayachukulia mambo ya Mungu, mambo ya kiroho katika uzito wake? Nataka niwaambie ndugu zangu, uhalisia ni kwamba Tunaishi katika wakati ambapo watu wengi wanayachukulia mambo ya Mungu kawaida. Watu wengi tunayachukulia mambo ya Mungu poa. Tunaposikia habari za Mungu, yani imegeuka tu kuwa ni mfumo wa kidini, lakini hakuna uhusiano ambao uko hai pamoja na Mungu. Kwa hivyo wito wa malaika wa kwanza unatutaka kujichunguza, unatutaka kujitafakari ya kwamba je, niko katika mahusiano yaliyo sahihi pamoja na Mungu? Sasa viongozi hamjaniambia kwamba nitatumia muda gani. Naweza nikaendelea kuhubiri mpaka jioni, bado dakika 15. Asante. Kwa hivyo wito wa kumcha Mungu na kumtukuza ni wito ambao unatuita sisi kumchukulia Mungu katika umakini, kuchukulia mambo ya kiroho katika umakini. Kwa hivyo nipende kualika ndugu zangu katika siku ya leo kuona kubadilisha mwelekeo wetu, kubadilisha namna yetu, kuona mambo ya kiroho kuyachukulia katika umakini. Kwa hivyo nipende kuwashukuru hata wageni ambao wamechagua kuabudu pamoja na sisi siku ya leo, maana hiyo inaonyesha ya kwamba mnachukulia mambo ya kiroho katika umakini. Kwa hivyo kumcha Mungu na kumtukuza inahusisha kuwa na mahusiano yaliyo hai pamoja na Mungu, mahusiano yaliyo sahihi pamoja na Mungu, lakini kumchukulia Mungu katika umakini wake. Na naambia kumpa Mungu utukufu inahusisha utii wetu kwa Mungu. Maana hata hivyo katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 16, Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema ya kwamba, Mathayo 5:16, neno la Mungu linasema vivyo hivyo nuru yenu na ifanye nini? Na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Kwa hivyo kumpa Mungu utukufu, kumcha Mungu, kumchukulia Mungu katika umakini na kumpa Mungu utukufu inahusisha kuwa watii kwa Mungu, inahusisha kuwa watu ambao tunafuata maelekezo ya Mungu. Na ndio maana anasema nuru yenu iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, ili wafanye nini? Wamtukuze Mungu, wamtukuze Mungu aliye mbinguni, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana ya kwamba Mungu anatukuzwa kwa matendo yetu mema. Sasa ndio unatakiwa uelewe vizuri, hata tunapokuwa tukizungumzia habari ya matendo mema, kimsingi matendo mema sio kwa ajili ya kununua uzima wa milele. Hatui watii kwa Mungu ili tununue uzima wa milele, lakini tunakuwa watii kwa Mungu ili Mungu atukuzwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze nani? Mungu aliye mbinguni. Na hivyo Mungu anatuita siku ya leo kumchukulia katika uzito wake, kuwa na mahusiano hai na Mungu, lakini anatuita kuwa watii kwa Mungu, anatuita kumtii na kumfuata, maana tukifanya hivyo yeye anatukuzwa. Na huo ndio ujumbe wa Mungu wa wakati wa mwisho. Anataka tuwe serious na mambo ya kiroho, anataka tuwe na mahusiano yaliyo hai pamoja na Mungu, na anatoa sababu ya kwa nini tufanye hivyo, kwa maana saa ya hukumu imefanya nini? Imekuja. Maana ya kwamba kabla Yesu ajaja mara ya pili, hukumu ipo, hukumu inaendelea. Maana Yesu anapokuja, maisha ya wanadamu tayari yatakuwa yameshaamuliwa, hatima ya kila mmoja wetu itakuwa imeshaamuliwa. Kwa hivyo Katika wakati huo huo ambapo injili inaenda kwa kila taifa na kwa kila kabila na lugha na jamaa, wakati huo huo hukumu pia inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo injili na hukumu inaendelea. Wanaoipokea injili wanakuwa katika upande ulio salama, lakini ambao hawaipokei injili, Biblia inaweka wazi pia kwamba saa ya hukumu imekuja. Lakini niruhusu nimalizie ujumbe huu ambao anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Ujumbe huu kimsingi unaungana na kile ambacho Mhubiri katika ile Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 13 na ule mstari wa 14 anachokisema pale ya kwamba na hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha kusikiwa, ya kwamba mche Mungu na uzishike amri zake. Na huu ndio ujumbe ambao tunapoelekea mwisho utakwenda kuwatenganisha wale ambao wanamcha Mungu kweli na wale ambao hawamchukulii Mungu katika umakini wake. Lakini sehemu ya pili ya ujumbe huu anasema katika Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 6, anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ametumia lugha hapa ya kusujudu, lakini kimsingi ambacho anakikazia hapa ni ibada. Kwa katika lugha nyingine anachokisema hapa ni kwamba mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ujumbe wa Mungu wa wakati wa mwisho, mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji. Hii kimsingi inatupeleka katika kiini au jambo ambalo ni zito, jambo ambalo ndiyo msingi wa pambano la wakati wa mwisho, na jambo ambalo kimsingi ndicho kiini cha jambo kubwa ambalo litakwenda kuamua hatima ya kila mmoja wetu. Na jambo ambalo lipo hapa ni ibada. Na naomba tu uzingatie hili jambo ya kwamba sio tu ibada kama ilivyo, sio tu ya kwamba swala la kwamba ni kwamba watu wanakataa ibada. Swala hapa ni kwamba ni nani anayeabudiwa. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Ufunuo utagundua kwamba swala la pambano la wakati wa mwisho sio swala la kuzuiliwa kuabudu. Hapana. Lakini hoja ya msingi ni kwamba ni nani anayeabudiwa, ni nani anayepewa kipaumbele. Maana wakati wa mwisho kutakuwa na makundi mawili ya wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini wale ambao wameuchukia ukweli na wamechagua kukaa upande ambao huko kinyume na Mungu. Na hivyo Biblia inasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi. Kwa hivyo niko hapa kuwaambieni ndugu zangu katika wakati huu ya kwamba watu wa Mungu wa wakati wa mwisho ambao ni mimi na wewe, watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wanazo sifa, na sifa hizi ambazo zimetajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 ni ya kwamba hawa watu wamejitoa kikamilifu kwa Mungu na wako tayari kuzitii amri za Mungu ambazo zinaelekeza katika kumwabudu yeye ambaye alizifanya mbingu na nchi. Na ngoja tu niwaambie jambo hili ya kwamba Unaposoma huu ujumbe wa Ufunuo sura ya 14 na hasa huo mstari wa 6 na wa 7 ambayo inakazia kumwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi, hiyo inaturejesha katika uumbaji, ya kwamba Mungu ni muumbaji, na anaposema mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, inatoa mwangwi wa vile ambavyo Mungu aliumba ulimwengu hapo mwanzo kwa siku 6 na akapumzika katika siku ya 7. Kwa hivyo anaposema kwamba mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, kimsingi ya kwamba ni ukweli ambao anauwasilisha, ambao unabeba ndani yake ibada ambayo inahusisha kumwabudu Mungu, kuwa watii kwake, na inaelekeza katika kufanya au kufuata na kutii maelekezo yake, ikiwemo ile amri ya kuitunza siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, ambayo ni kumbukumbu ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6 na siku ya 7 akafanya nini? Akapumzika. Kwa hivyo ndio maana nimesema ya kwamba watu wa Mungu wa wakati wa mwisho wanatambulika na ujumbe huu ambao Mungu ameutoa, ya kwamba wanamcha Mungu, kwa maana ya kwamba wanamchukulia Mungu katika umakini, wamejitoa kikamilifu kwa Mungu, ni watii kwa Mungu, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa ninapokwenda kuhitimisha somo langu, maana zile dakika nilizoambiwa naona zinakaribia kuisha, ni swali tu ambalo ningetamani liwe changamoto kwetu, ya kwamba je, tunamchukulia Mungu katika umakini? Je, tunachukulia ibada katika umakini? Je, tunamcha Mungu? Maana huu ni ujumbe wa wakati wa mwisho ambao unatuita kumcha Mungu na kumtukuza, kumchukulia Mungu katika umakini, kufuata maelekezo yake, kumtii Mungu, kumwabudu Mungu katika utakatifu wake na ibada ambayo inatuongoza katika kuitunza sabato yake, lakini katika kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Maana hao ndio watu wa Mungu wa wakati wa mwisho, ambao Biblia inasema huyu ni malaika anayepaa mwenye injili ya milele ambayo ni kwa kila taifa, kila lugha na kila jamaa. Kwa hivyo unaweza ukadhani ya kwamba huu ujumbe labda unamuhusu mtu fulani au unamuhusu mtu fulani, lakini nataka niseme tu ni ujumbe kwa ajili yangu mimi na wewe. Je, ninamchukulia Mungu serious? Leo tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanachukulia mambo ya Mungu katika namna duni. Tunaishi katika ulimwengu ambao maana zamani tulikuwa tunasikia tu watu ambao wanamkataa Mungu labda wako katika nchi za kikomunisti au huko, lakini siku hizi hata katika nchi yetu kuna watu ambao hawaamini kabisa kwamba kuna Mungu. Kuna watu ambao wanachukulia tu mambo ya Mungu katika namna dhaifu, kwamba ni mambo tu ya kawaida. Lakini hebu Mungu atusaidie katika siku ya leo ili tuweze kumchukulia Mungu katika umakini wake. Maana katika siku hizi za mwisho Mungu ana watu, na miongoni mwa sifa za hawa watu ni kwamba wanamcha Mungu, wanamchukulia Mungu katika umakini na wanamwabudu Mungu wakikumbuka ya kwamba wao ni wa Mungu, waliumbwa na Mungu na wao wanafuata kile Mungu ambacho anawaita wakifuate. Kwa hivyo Mungu atubariki tunapotafakari maneno haya. Mungu atubariki tunapofanya maamuzi ya kumchukulia katika umakini, lakini pia kumwabudu na kujitoa kikamilifu kwake. Basi niwaalike tuweze kusimama, tuweze kufunga somo letu kwa kuomba. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante ya kwamba katika wakati wa mwisho unatuita kukuchukulia wewe katika umakini, unatuita kukuabudu katika roho na kweli.
Unatuita kukutii wewe na kufuata maagizo yako. Naomba ukatubariki sote siku hii, ili kusudi ikiwa kuna mahali ambapo hatukuchukulia katika umakini, ikiwa kuna mahali ambapo tulilegea katika uhusiano wetu kwako, ikiwa kuna mahali ambapo tulijitoa katika namna ya udhaifu, Bwana wa mbinguni tusaidie ili tukajitoe kwako na tukawe tayari kwa ajili ya ujio wako. Tunashukuru kwa kuwa umesikia maombi yetu. Tunashukuru kwa kuwa utaendelea kutubariki katika siku hii, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.